Juu. Twende juu, twende. Rukia Yesu, ruka, rukia Yesu, ruka, rukia Yesu. Kwa makofi. Wapi shangwe na vigelegele? Basi twende huko Masaini basi. Twende kwa Wamasai. Egaye Danieli. Egaye Danieli, egaye Nasifa. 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 Ni Mungu wa Danieli, ni Mungu wa kweli. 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 Egaye Danieli, egaye Nasifa. Wapi Masai wameokoka? Twende juu. Twende juu. Wamasai wamesamehewa, wamefanyika watoto, wanaruka, ruka, wanaruka, ruka, wanaruka, ruka, wanaruka. Twende. Piga mikono. Piga makofi mazuri sana. Yetu, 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 yetu. Haya twende. Wapi nduru? Shangilia Yesu! Shangilia Yesu! Hey!
Amen, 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 amen. Hallelujah. Si tunaweza pigia Yesu makofi iliyo na uhai? Tunaweza mpigia makofi iliyo na uzima. Tunaweza shangilia Jehova akiwa mbinguni. We give you glory, our God.
Yes.
We give you praise, our Father.
Hallelujah.
Tunamshukuru Bwana kwa kuwa amekubali kukuja kwa mkutano. Praise the name of the Lord. Wale walikuwa session ya kwanza tuliona ya kwamba in the beginning God. Tukaona hata kabla ya wahubiri wanjakuja, hata kabla ya delegates wanjakuja, lakini mwanzoni Mungu alikuwa, Mungu ako na sisi. So tunashukuru Bwana kwa uwepo wake. Uwepo wake is everything. Mahali kuna uwepo wake kuna uponyaji, kuna flow ya neno, hakuna kung'ang'ana because mwenye chadhe ako hapa. Praise the name of the Lord. Mimi nazidi kubarikiwa, nazidi kukunywa, nasikia nimenyweshwa. Umeisikia wakati ukiwa na kiu, ukipata maji baridi, unakunywa, unasikia vizuri. That is what I'm feeling inside me. Nasikia Bwana amejibu maombi yetu sababu amekubali kuja kwa mkutano. Na wacha niwaambie kama vile niliwaambia siku nyingine ya kwamba hii mkutano kuna siku tutaendea mhubiri airport.
Amen. We receive it in Jesus' name.
Unapiga makofi bila imani.
Amen.
I wish you have faith in God. Bible says a righteous man shall decree a thing and it shall be established.
Hallelujah.
I'm a righteous woman through the precious blood of the Lord. Na natangaza ya kwamba siku moja wachungaji, pastors' wives, wataandamana na magari yao, waende wapick mhubiri pale airport, wamlete kwa Women of Distinction Conference.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
In the mighty name of Jesus. And this is not conference ya JRC. Usidanganywe. Useme ni ya Jesus Recreation Church peke yake. Hapana. Hii ni conference ya Body of Christ. Praise the name of the Lord. Hii ni conference ya kusaidia wamama kutoka kaunti yoyote ile, wawe ni wa AIC, wawe ni wa Baptist, wawe ni wa any church, we don't care. It's a conference of body of Christ.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Better you prepare to have a blessing kama you are a daughter of this ministry. Ukicheza Mungu ataleta watu na kutasongwa na atapokea sifa na utukufu. Amen. Asanteni sana wana praise, mnanibariki. Bwana awabariki sana. These women are anointed. Hawa mama wamepakwa mafuta. Wako na kipawa kilio na uhai wa Bwana. Bwana Yesu awabariki na mshikilie, mtunze mafuta. Mafuta ndiyo inapasua mipaka. Mafuta ndiyo inafanya mtu anakuwa wa kitofauti. Mafuta ndiyo inabeba uwepo wa Bwana. Sio jina, ni the anointing. Kama ni kitu ya kungadi in your life, it is the anointing. Praise the name of the Lord. Nashukuru Bwana because our gates are together with us, wote wako hapa na tumebarikiwa. Kila mbaki ile ba ama utaonde, the anointing is sitting here in this church and we give God all the glory. Na tunashukuru Mungu because Pastor Nancy ameingia, she is taking over the next session. Tunaweza shangilia Bwana kwa mpako wa mafuta wa Bwana. The anointed women of God are special and they carry the life of God. Wanabeba uhai wa Bwana. Na ukifungua moyo wako utapokea uhai. Wewe utaenda kwako kuwa kukafu. Mzee ataenda desert. Ataenda kukwamia desert. Atasikia kuna uwepo, kutakuwa na environment tamu. Si unapata kitu? Nimeweka hiyo vitu status vile ndadi alikuwa ana analyze what the men like. Nikaona women, even those who are not born again but they are my friends. Wanauliza kuna hiyo section tena nikuje. Na wako sokoni. Wamefungua biashara zao. Kila kapointi nimekaweka status, status, status. Hapa mama mwingine amesema naweza kuja na bwanangu. Na wanja okoka. Anaambia hiyo session naweza kuleta even my husband because nasikia hiyo inatutaka wote tukiwa wawili. Hata yeye apokee point yake. Nikamwambia kujeni. Praise the name of the Lord. Hiyo hakuna mahali pengine unaweza pokea. Ni hapa tu. Kwa haya madhabahu. So nataka nikaribishe sister hapa ambaye ameandamana na mama. Mnaweza mkaketi tafadhali. Tunasikia mwimbaji kwanza, then tutaleta mwimbaji ndiye anaimba kwanza, then sio saa hii ataimba na hii. Atatumia hii please. Atatumia hiyo, acha to preserve that for the anointing, the anointed woman of God aweze kuendelea nayo. Tunakaribisha huyu mpako mafuta wa Bwana ambaye anatembea na mafuta. Huwezi tembea na mafuta ukabaki vile. You cannot serve anointing in vain. Si unamuona? She's blessed and she has something in her. So you are going to be blessed through her ministry. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie kama unampenda Yesu. Haleluya. Nawapenda, nafurahia kuwa Makueni safari ya kwanza. Sijawahi kukanyanga Makueni kutoka wakati dunia iliumbwa. Kwa hivyo si ni jambo la maana sana kushukuru Mungu ya kwamba ameweza kunifikisha nyakati hii. Kwa jina langu naitwa Virginia Njeri Gitagia, ni kutoka Kiserian Shekinah Pentecost Church chini ya mchungaji Bishop Charles Merio na chini ya Mam Nancy Merio, na mimi niko dereva wake. Kwa hivyo ukiona uko na mama wa mtumishi wa Mungu, Jaribu sana hata kama ni kakitambaa, beba ya yeye. Utakapombebea kuna kitu utaguza. Haleluya. Na wakati mnatembea na yeye, mafuta ya Haruni ilifanya lini? Silitiririka. Kweni itatiririka ukose kuguzwa na uto mafuta hata kama ni tone moja, na maisha yako si itabadilika. Nampenda mam sana kwa sababu ni mama wa nguvu, ako na moyo mkubwa, mrefu, mpana, mnono, ambaye haiwezi eleweka, ambao tunampenda mama yetu. Matiti yake maziwa ya kiroho huwa hayaishi. Kila akipeleka mahali anapeleka, watu wananyonya tena, Mungu anaijaza tena. Kwa hivyo tunamfahamu, tunamuogopa, kwa sababu unapomuogopa Mungu utaogopa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Utaogopa na usizoee. Utakapozoea watumishi wa Mungu utalala kama bahasha. Si mnajua bahasha haina mbele wala nyuma wala wapi wapi. Utaisha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaimbia wimbo ambaye inaitwa Wakiri. Wakiri, si mnajua lugha ya kwetu Kikuyuni na huku ni tuko antu tuko kitu kimoja, si ndio? Wakili ni wakili. Naye judge ni Mungu. Yesu ndio wakili wako, naye Mungu ndio ukata kesi. Nimeuimba na Kikuyu. Kwa hivyo tu mjaribu kuisikiza tu sisi wa mama ambaye tuna mtetezi ambaye sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. DJ. Haleluya. Mimi ni mama, ni mjane, ni shosho, ni mama ya watoto wengi. Miaka ninayo, lakini miaka inabebwa na kitambulisho, haibebwi na mwili. Kwa sababu mhubiri wa jana alisema aje? Excuse. Mhubiri wa jana alisema aje? Hangekufa kama hajafika mahali Mungu alikuwa anatarajia ama alikuwa na kusudi ya kufika. Kwa nini wewe ukubali kuzeeka ushindwe na kutoka kwa nyumba kama hujamtumikia Mungu vile alikuwa anataka umtumikie? Kwa hivyo uzee uweke chini, uendelee kumtumikia Bwana. Twende kazi. Haleluya. Haleluya. Nikumenya itho ya thino uria wothe honokete ena wakiri ũtakagwo ndina gĩkeno ngoro yakwa. Nikumenya itho ya thino uria wothe honokete ena wakiri ũtakagwo. Excuse. Haiendi vile inastahili. Kwa nini narukaruka? Hebu guza hiyo. Maneno sana sana ndio natakaga watu waisikie. Haleluya. Ngoro yakwa nĩkũmenya itho ya thĩno ũrĩa wothe ũhonokete ena wakiri ũtakagwo. Ndĩna gĩkeno ngoro yakwa nĩkũmenya itho ya thĩno ũhonokete ena wakiri ũtakagwo. Horera ngoro yakwa horera, wĩna wakiri ũtakagwo. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai. Horera ngoro yakwa horera, wĩna wakiri ũtakagwo. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai.
Magerio kayagĩra Jesu Kristo, waigĩrĩrwo igenyo na muku, ririkana wakiri. Ngoro yakwa horera, ĩna wakiri ũtaka. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai. Horera ngoro yakwa horera, wĩna wakiri ũtaka. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai. Chezea Yesu. Tunayo wakili ambaye haongwi, naye mkati wa kesi ni Mungu mwenyewe aliko kitini chake cha enzi. Ngoro yakwa horera, wĩna wakiri ũtaka. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai. Horera ngoro yakwa horera, wĩna wakiri ũtaka. Wakiri waku nĩ Jesũ, mũtui wa cira nĩ Ngai.
Come on, pigie makofi mazuri. Pigie makofi mazuri tena. Alafu tumpigie Yesu makofi mazuri. Come on, celebrate the Lord, celebrate the Lord. Kunaye wakili na wakili wa kukutetea ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu ni mzuri? And she's just 61, dancing for the Lord. 62. I am right behind her, dancing for the Lord. Amen. Yeah, Bwana ni mwema na kufanya uwe young as you continue to serve him. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka kuwa hapa jamani. Ni baraka kuwa Makueni. Watu wa ajabu, mumebarikiwa sana. I love you people. I love you so much. Together with your spiritual parents, Bishop Kyalo na mama, ninawapenda tu jamani, Mungu awabariki. Hata kwa sababu ya hii mwaliko nasema asante. Amen. Yeah, naomba tu tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tusiketi. Mwambie Bwana anene na wewe. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena, oh, nena nami, nena nami, nena nami. Oh, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena na, oh, nena nami, nena, oh, nami, oh, sema Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, Shelelegenterereboria, lishalabaganderereboria na mashelabaganda, remashalabaganderere, rimasheliagentarara, repeketerereboria ramana mashelabagandererebosia, shilabagandere, remasalabaganda. Oh, nimechoshwa, nimechoshwa na sauti watu oshalabagande. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nasi Baba, nena. Shalabagande rekadaganterereboria likatarebosiandarabashelala rekatalaganderereboria na mashala riseteketererebo rekandalabaganda rimashalabagandерerebo lishalaganterereboria na mazeketararabai rimalaganterereboria. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu. Oh, Bwana, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu. Ima hakika, hakika, wema nazo fadhili zitanifuata, oh, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
My God, uwepo wa Bwana uko mahali hapa kubadilisha maisha yetu, kutukumbuka tena kama wamama, kukoroga madhabahu haya ili mtu arukie na aweze kupona. Rima shele bagandere bozia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let your presence come down, Lord, and do that which concerns our lives. Asante Bwana. Asante kwa wema wako. Tenda maajabu, tenda mema Bwana. Tumekuja kwa sababu tunakupenda. Tumekuja kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Hatutatumainia mikutano zingine zote, lakini hii Bwana tunakuaminia mabadiliko. Hii Mungu tunakuaminia kuinuliwa kwetu. Hii Bwana tunakuaminia kukomaa kwetu. Hii Bwana tunakuaminia tuweze kuwa tofauti, tukue tofauti. We are different, oh God. I pray, Father, will not remain the same. Hatutabaki vile tulivyo tena, maana Bwana tunajua tumekuja tena mbele zako. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki unaposalimia jirani yako. Asante kwa nafasi Mungu ametupatia. Mkutano huu umekuwa mkutano wa ajabu. Tayari nasikia nimebarikiwa sana na mafunzo ambayo nimekuta Bishop akifunza, na ni mafunzo mazuri sana. Kwa namwambia Mungu, kweli unaweza nena, maana neno lako ni panga ukatao kuwili. Nami nasikia nimebarikiwa sana sana. Understanding the spirit of your husband and also creating a very good environment for your family. Si ni baraka kabisa kujua hayo. Bwana asifiwe. Na mengi yamezungumza about married women is what I am actually going to talk about in the afternoon. My topic with the married women in their workshop will be cleanliness and hygiene. So nashangaa askofu alipokuwa anaongea. Married women, are we ready? Yeah, so afternoon tuko pia, and just what Bishop has touched, it is what my notes have. Cleanliness and hygiene. Bwana asifiwe. So tuko tayari kusikia mafunzo ya conference hii ambaye Bwana amenipatia. Nasema asante sana na heshima kubwa ambayo nimepewa na mtumishi wa Mungu askofu pamoja na mama ili niweze kuja kuzungumza katika conference hii. Na topic yangu leo ninaenda kuzungumza kuhusu a woman of distinction. Hiyo ndio theme ya mkutano huu, na ni vizuri tukitoka conference hii hautawahi sahau wewe kufanya mama wa tofauti, wa mama wa kitofauti, mama wa kipekee, tabia za kitofauti. Na ndio hiyo kichwa inasema they are different. And so you'll say I am different. Sema mimi ni tofauti. Amen. Na sana sana tukiwa tofauti, kuna vile unakuwa tofauti, haufananishwi na mwingine yoyote. Hata katika kitambulisho zetu, wale ambaye wote tuko na vitambulisho, kuna kitu ambaye huwa tunaweka alama hapo, na kila mtu ameweka alama ya kidole yake. Iwe umesoma, iwe hujasoma, there is something very unique in your ID. Na kitu ambayo inaweka tofauti katika kitambulisho chako ni hiyo alama ya kidole ambayo unaweka. Na watu wengi wamejua hiyo ndio siri. Siku hizi hata ukienda kwenye bank, hiyo kidole unaweka na inatoa tu report yako yote katika account. So it is very important to know ya kwamba wewe uliumbwa mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukiwa tumeumbwa tofauti, kuna vitu ambazo zimewekwa ndani yetu ambaye ni tofauti sana. Ndio unaona mtu ambaye unaweza kuwa umeketi naye, mwingine ni mweusi, mwingine ni mweupe, mwingine ana maji mazuri wanasema kama ya kunde, mwingine kabisa ni mrefu, mwingine ni mpana. Kuna watu ambaye ni wana mwili kidogo sana.
Na unaweza fikiria kama yeye ndiye amejua kuwa na afya kukushinda, maana wewe ni mkubwa. Lakini huyo ameumbwa tu akiwa mwembamba hivyo. Na yeye ni tofauti na anafurahia maisha yake akiwa hivyo alivyo. Na wewe vile ulivyo, kuna rangi ambazo unapenda tu ukivaa unasikia vizuri. Wamasai tunapenda sana kuvaa red, na tukivaa red tunasikia ni rangi tamu sana. Na mwingine anapenda ya green, akivaa red anasikia kama hiyo rangi sio yake. Mwingine anapenda yellow na anasikia vizuri akiwa na hiyo rangi. Kuna tofauti, tastes are very different. Lakini kuna kitu tofauti na mwanamke, for her to be very unique and very distinct, tofauti. Kuna kitu Mungu aliweka kwa mwanamke ambaye inaitwa the sixth sense. The sixth sense. Na hiyo inamfanya awe tofauti sana. Ana hisia ambaye ni ya sita. Watu wote wana hisia tano: hisia ya kusikia, hisia ya kunusia, hisia ya kuonja, hisia ya kuguza. Lakini mwanamke, na ndio Mungu anamfanya tofauti sana, amempatia a very nice and very special thing ambaye inaitwa sense ya sita. Na hiyo sense ya sita inaweza kujua mambo hata watu wengine hawajui. Inaweza ikatambua kitu hata kabla watu wote waweze kutaja katika familia. Mwanamke amepewa the sixth sense ambaye anatumia both minds kufikiria kitu na anaweza akatatua shida kabla itokee. Spiritually, we call it the spirit of discernment. The spirit of discernment, kudiscern. Na kama kuna kitu ya kuchochea, kama kuna kitu ya kushikilia sana katika maisha yako, maana uko tofauti, ni kitu inaitwa the sixth sense. Kwa sababu inaweza kukuondolea shida nyingi sana, na inaweza pia kukuonya, na inaweza pia kukuongoza, na inaweza pia ni kitu ambayo inakufanya ujue mtu anafanya makosa na asiweze kufanya. Wengine wamebombea sana kwa sababu ukiwa umeingia katika maisha ya kiroho, kusoma neno, kuomba, kumtumikia Mungu, kuna kitu inakuja ndani yako ambayo inaitwa prophetic woman. So unalea hii sixth sense and discernment, na unailea katika maombi, na unailea katika neno, na unailea katika kujifunza ni nini hii sixth sense, ni nini hii discernment ambaye Mungu aliona asiweke kwa wanaume na eke kwa wamama, wanawake. Aliweka kitu ambaye ni very special. Very special. So unapo research, unapofanya kutafuta research, inaitwa nini na Kiswahili? Utafiti, thank you. Unapofanya utafiti ya discernment and the sixth sense, na uingie katika maombi and speaking in tongues, that prophetic things rises in you. Na unakuwa mama ambaye ana unabii. Mama wa kinabii, unaona vitu, unaona, unaketi hapa na vision ya Mungu inakutokea kama movie. Na unaona kitu unashangaa. Unapoota ndoto, ndoto zako sio za sukuma na ugali. Ndoto zako ni tofauti. Unaona vitu unashangaa. Unaota vitu Mungu anakuambia ufanye. Kwa sababu unaketi katika spirit ya discernment, na ndio kitu inaitwa distinct. Amen. That is a distinction that God made in a woman. That is a distinction why we are different. Hiyo ndio kitu Mungu aliweka unique in a woman. Wacha ile tunasema aling'olewa ubavu na akaekwa matope akatengenezwa akakuwa mwanamke. Wacha hiyo Adamu anasema huyu ni flesh of my flesh and bone of my bone. Acha hiyo. Kuna ile ambayo ilitokea supernatural ikaingia ndani yako for you to become very distinct. Am I talking to women? So kila mmoja wetu hapa, mkutano huu kichwa ni women of distinction. And that's where you are very different. That's why you have to understand you are not like the other person. You are totally different.
Because we are wired differently. Pokea watumishi wa Mungu, tuwapigie makofi. And so I want you to get it very clearly. Distinction ni kitu ambaye ni tofauti. Ni kitu ambaye uliekewa na Mungu. Itoe utofauti, uwe tofauti. Na nimeanza nikisema the way you see it in the physical. Physically we are very different. Even gifting and our talents, vipawa ambazo Mungu ameweka ndani yetu, they are very different. Please never try to copy paste. Never try to behave like somebody else. Because what is in you, God made it to come inside you. Ni tofauti sana na ile Mungu aliwekea mwingine. You know why? God wanted it to be very beautiful. It is boring if all of us are in yellow and in green. Isn't it so? It can be very boring if all of us are tall like me. Si ndio? It can be very boring if all of us are very thin and slim. If all of us are fat, it is very boring. But God made it different. He came with a unique style when he created a woman and added the sixth sense and make sure that that sixth sense, as a child of God ama mwanamke ambaye unamjua Mungu, the distinction that comes out of it is that you don't let that uniqueness remain the same. Lazima uifanyie kazi. Alafu unapoifanyia kazi ndio unaona inakuwa tofauti na zingine. Amen. So that is the meaning of distinction. So being distinct, tofauti, a woman of distinction, number one, must be very resilient. Ile udhabiti, be sure, be assured, ile kitu ambayo iko ndani yako, lazima you are sure the uniqueness in you is that I have this gift God has given me. Amen. And this thing that is within me, it is what I know I can work at it. Amen. Ninaifanyia kazi, ninaiembrace, ninaishika, ninajivunia naye, na ninahakikisha hii kitu nitainua ndani yangu mpaka itokee ikiwa tofauti. Lazima uifanyie kazi. Amen. Now that's why you'll see other people, God has made them to be very resilient. Coming out of any weakness, wao hawakubali kitu kama hiyo. Wana udhabiti wakali wa juu sana. Wanaelewa kitu ambaye Mungu aliweka ndani yangu na wanaifanyia kazi. Wanakuja, wanatokea, wanakuwa viongozi. I want to give you an example of a family that you all know, a family of Jeremiah Nyaga or Moody Awori. That family, their mother was actually a believer. Mama yao alikuwa mwombaji sana. Na huyo mama kwa sababu hakusoma na alijua amezaa vijana wengi, nitumie family ya Jeremiah Nyaga. They come from Embu. They are the people who are governors in the central bank. You remember a politician by the name Joseph Nyaga. Mnakumbuka Norman Nyaga. Wao wako vijana wa nne ambaye wako katika uongozi wa taifa hili. Lakini historia hawa vijana, mama yao aligundua siri ya kuombea watoto wakiwa tumboni. I have read her story. She understood that she's a mother that was going to get many children. She was ready to get many children. And she knew every time watoto wakija, alijua watoto wake sio wa kawaida. Before wazaliwe, alijua what I am carrying is a miracle from God. Hakujua ni baby girl ama ni nini. Lakini wale wote walitoka, historia ni kuwa when actually she conceived them, alikuwa anawaombea, anatabiri, anasema watakuwa wakubwa, watakuwa watu wa kimataifa. And that woman, old woman in Embu, can't remember her name, hakuwa ameingia darasa ya mtu. But alidiscover To become different, even her generation iwe tofauti. Na akapurpose from the time she conceives, she atakuwa akitoa unabii. Amen. So she raised her sixth sense, she raised her discernment, she raised her prophetic, and made it a big difference even to generation. That's why today, any position ilikuwa inatangazwa katika uongozi wa Rais Daniel Arap Moi, Jeremiahs were not missing. The Nyagas were never missing anywhere. Wanasema anatafuta mtu Central Bank. Imagine signature ya pesa ni mtoto wako anasaini na hujaingia darasa. Can you imagine rais anatangaza anataka sijui nani asimamie kampuni fulani, anarudi tu kwa ile boma, anachukua kijana mwingine. In what that is called the power of a woman. That's why when you want to become different, it is not about copying. It is about ile umesikia Mungu ameweka ndani yako. Usiwahi copy. It will never come out different. It will be common. Itakuwa ni kitu ambaye haina msisimuko. And so many people that have identified leo wanaotajwa watu ambaye wamebombea sana kuwa tofauti sana leo ni watu ambaye hawajakubali kukopi. They wanted to be different. They have become very unique. Wamekubali kutokea katika uongozi. Wengi, look at all the servants of God in this nation. It is about listening to the voice of God. You become who you are. So women today, our theme in this conference is that we are different. Sisi ni tofauti. Sisi ni tofauti. Na tukiwa tofauti, maana tumepewa kichwa ya mkutano. Jana niliwaeleza, nitarudi tena kidogo. Kitabu cha Exodus chapter 1 verse 1 and 19. Sitaeleza zaidi introduction maana nilifanya jana jioni. But for the sake of those who are not, I'll try to do it at a nutshell, kupita tu, kuharakisha, kwa sababu nataka kugonga mahali nifikie. So maandiko katika Exodus chapter 1 verse 19 inasema kuhusu the midwives said to Pharaoh, because the Hebrew women are not like the Egyptian women, for they are lively and they give birth before the midwives come to them. Na hii ni historia mzuri sana. Wana wa Israeli wametoka, wamekuja katika nchi ya Misri. Nani aliwalete? Yusufu aliita baba yake. Historia mzuri sana hapo. Wamekuja wote, wanaishi katika nchi ya ugeni ya Kifarao, nchi ya Misri. Na wanawake ambaye walikuwa wanapata watoto wengi walikuwa ni hao, kwa sababu walikuwa wameongezeka sana. Walipofika katika nchi ya Misri walikuwa wachache, walikuwa 70, lakini wakazidi kuzaa wakafika milioni 2.5. Walipotoka milioni 2.5 wakapewa mateso sana katika nchi ya Misri, kwa sababu walikuwa wanazaa. Mfalme akainuka mgeni ambaye anaitwa Farao, akasema hawa watu wanazaa sana, wanaongezeka. Kuna dalili wanaweza tukipata vita waungane na maadui zetu na waweze kutuangamiza. Vile tutafanya, tutajaribu kuwatesa, waingie katika mateso, waingie katika kazi ngumu, waingie katika kujenga the pyramids za kifarao, mahali ambapo chakula ya mfalme ilikuwa inawekwa miaka ambayo ilikuwa na barafu. Walikuwa wanatafuta majiwe ambaye ni makubwa kama hii madhabahu, wanabeba, wanabeba, wanainua, inafika juu karibu kwa mawingu, lakini katikati kulikuwa na mahali ndio wanaweza kuhifadhi vitu za kifalme ambazo zilikuwa very precious. So wanateswa ili waweze kuchoka, lakini the more wanasafa, wanashikana pamoja, the more walikuwa wanapendana, na wakipendana walikuwa wana multiply, wanaongezeka. Mfalme Farao anakuja anatafuta wamama wanaozalisha hawa, na anakutana na wamama wawili ambaye ni wakunga, Shifra na Pua. Anawaambia hawa wanapozaa, wamama wa Kibrania wakiwa kwenye stool maternity ya kuzaa hiyo miaka, ninaomba uweze kushika vichwa vya watoto vijana na sio wasichana, uweze kuwaua, uweze kuangamiza.
Na hapo ndio Shifra na Pua tunafika katika hii andiko. Wanamwambia Farao, wanawake wa Kiebrania ni tofauti. Ni tofauti. Sio kama wanawake wa Kimisri. Maana hawa wana nguvu, wana furaha, wanachangamkia. Amen. So wanakuwa very different. Very different. Wanakuwa wamama Shifra na Pua wanaeleza kuwa hao wamama wa Kiebrania hatuwezi tukamaliza watoto wao kwa sababu hao wamama wanazaa hata kabla mkunga hajafika. Wanasema wao hawangojei wakunga. So when you're different and you want to become mama ambaye ni tofauti, kuna vitu lazima uelewe. Kuna vitu lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni mwanamke ambaye ni tofauti lazima ajue kumshikilia Mungu. Devoted to God. Utofauti wa kindani, nataka niguze sana ya mama ambaye ni tofauti, ni mama ambaye ameweza kushikana na Mungu. Na hii kushikana na Mungu ni tofauti, maana sio kama kuokoka na kujua tu umeokoka. Mama ambaye ameshikana na Mungu ni mama ambaye anataka kuleta utofauti maisha yake ya kiroho. Lazima awe ni mama ana kiu ya kutaka kukaa karibu na Mungu. Lazima awe ni mama ambaye anamjua Mungu. Lazima awe ni mama ambaye anataka urafiki na Mungu. Lazima awe ni mama ambaye anajua sauti ya Mungu ikinena. Na ndio nimesema ukitaka kulea kitu uwe tofauti, lazima uchague safari moja. Na safari moja ni kuwa devoted to God. You must purpose to be devoted to God. And being devoted to God, this is a relationship from inside, internal. Internal distinctions. Internal distinction with God. The Hebrew women, because they are known to be very lively, described, wanaelezwa kuwa walikuwa lively. When the midwives are talking about them, wako lively, kuna vitu ambazo wameona. Physical appearance ambaye hawa wamama wa Kiebrania wako naye, wakitajwa ni wamama walikuwa lively. I am so surprised when Bishop was talking this morning. Ati sijawahi sikia hata hiyo verse. Ati mwanaume ataenda msituni kwa sababu ya wewe kunungunika. Do you know why the midwives are saying these women were lively? Kwa sababu kwa kuangalia tu wamechangamka. Kwa kuangalia tu wanaleta utofauti. Chochote ambacho unafanya from within yourself, ndani yako, itaonekana nje. So lazima ufanyie kazi sana ndani. Lazima ufanyie kazi ndani yako. Ile ile kitu inaonekana nje in the physical, lazima itokee watu wanasema you are lively. Wamama, kuna vitu mingi sana ambazo tunapitia. And nowadays, people are just laughing on their faces. But what they are going through inside is a lot. Lakini ndani yako ni lazima ujue kujijaza. Lazima ujue kuguard moyo wako. Because utaenda ucheke na watu nje. And maybe what you are going through in marriage, you are about to pack and go. Uko tu hapo, lakini tayari ulisha pack. Unakaanga tu hapo kama uko kwa mlango, unangojea tu uambiwe utoke, lakini bag ilishakuwa ready. Kama kuna kitu ulishajipanga, umejipanga na ka secret account. Kama kuna kitu ushajipanga, umejipanga na ile chama, ukipata nini utafanya. One time nilipata chama, nilikula kwa chama na nikapata 11,000. Nilikuwa kwa kibeti. Tumesafiri, tumeenda Kajiado na mume wangu, niko ndani ya gari na niko na 11,000 na sisemi nimekula chama. So internally nilikuwa hata tu tukitembea, yani ameweka gari mafuta, Tumefanya ka shopping. Unajua mkienda kwenyu unasikianga vizuri kuwe na ka shopping. Si ndio? Si sana kwa upande wa mzee. Si sana upande yenu. Okay. So ukienda kwenyu unasikia vizuri, utatokea na husband, mko na gari. So tuko hapo chama. The intention of my heart was actually to support him. Alikuwa anajenga nyumba. Nilikuwa nimpatie hiyo pesa anunue toilet, lakini sikuwa nimemwambia. Lakini niko naye, nimekula chama. Sasa tumeenda na tumerudi saa 1:38, tuko kwa gate, tukakutana na wakora. Gunpoint. Nini utakumbuka wewe ukutana mkora? So saa hiyo mkora tu, hakuna kitu ingine ninakumbuka. 11,000. 11,000. Sasa ndio ninaambia my husband, imagine 11,000. Akaniambia 11,000 nini? 11,000. 11,000 ilienda. Sasa nikabaki na negotiate na mkora wa mwisho. Of course walikuwa tatu, wametulalisha, you know the way they harass, wametutoa vitu. Mimi hata siku hiyo sikuwa najuanga watu inua mikono zote mbili. Unajua ukijaribu kufungua belt ya gari wanaweza fikiria unatoa gun. So nastukia mwingine amenigonga hapa kwa dirisha, lala chini. Hata wanajua ni pastor, wanamuita huko pastor. Lakini mimi kichwa yangu ni 11,000. Ambaye nimesafiri naye the whole day na nimerudi na niko na 11,000. Kutoka siku hiyo niliokoka. Sitaki kutaja my 11,000 wakora wakija. So wakaenda na 11,000 ilienda. Hata nilikuwa naambia mkora mwingine, oi please, kuna Bible yangu hapo ndani. Akaniambia ukiongea tena utaona, akani point gun. Sio Bible nilikuwa nataka, ni 11,000. So for you to become a woman of distinction, lazima kwanza uwe very serious about your salvation. Kuna vitu zitatajwa tarumbeta ikilia, watu wanaweza shangaa kwa nini unakosa mbingu. Maana dhambi ndogo ya uongo inaweza fanya ukose mbingu. Ndio kuna wisdom tunasema wa mama, na unasema jiekee because of a rainy day. But I did that with the 11,000. Assume that day tulipigwa risasi. God forbid, isn't it? Lakini eternal distinction begins with your heart. What is the intention of your heart if you want to be a different woman? Ni nini hizi ambazo Mungu akiandalia ndani ya moyo wako na uko devoted na yeye? They don't qualify you to heaven. They don't qualify you to carry the presence of God. For you to be very unique. You know, emotional. Tukiongea kuhusu hisia na vile tunaweza tukatreat hisia zetu. Wamama tuko rahisi sana kulia. Wamama machozi zetu ziko karibu sana. So it's very easy for us to talk even with the wrong person. Mambo yako ambaye hufai kuambia mtu, unaweza ukamiss uambie mtu mwingine. And then hautawahi pona. But if you are devoted to God and your internal distinctions are actually connected with your maker, and everything that you have belongs to God. Chochote ambacho Mungu amekupatia, iwe ni mtoto, iwe ni ndoa, iwe ni mali, everything that you have, you must attribute them to God. Become a woman is different. Kuwa mama tofauti. Even in the 11th hour, kuwa mama tofauti. Kuwa mama ambaye ukizungumza ndani yako inatoka vitu ambavyo ni vya uhai, vitu ambavyo vinatia moyo, vitu ambavyo zinasaidia. Ongea lugha mzuri. Kuwa na lugha ambaye ni tofauti, because ndani yako kuna vitu vizuri unaingiza. Wanasema out of the abundance of the heart, the mouth does what? The mouth speaks. So if you are devoted to God and internally what you feed your heart with, kile ambacho unalisha your inner man, amen, must be very nice things. Ng'ang'ana kabisa.
Ndio uwe mama tofauti. If you are devoted to God, your language must be different. Wamama, hata kama lugha imebadilika, sisi tusibadilike, maana tuko devoted na Mungu wetu. Lugha zetu zifanane na baba yetu. Mambo tunayofanya wacheni yawe na utukufu kwa Mungu. Hiyo ndio inaleta utofauti. Na ndio unaona watu wa nje wanaweza sema kama huyo mama ameokoka, wachana na wokovu. Maana ukikaa hivi kwa chama uongee, hakuna tofauti ya lugha yako. Women of God, if you want to be very different, we are devoted with God. Can we have a heavenly language? Si Mungu atusaidie usemi wetu uwe ni ule wa Proverbs 18:21. Because the Bible says life and death is in the power of the tongue. Uhai na kifo kiko katika nguvu ya ulimi. Na ulimi wetu wa mama inaweza kubadilishwa tukitaka tuwe tofauti. Na inaanza ndani. Inaanza ndani. That's why we are being mentioned as gossipers. That's why the Bible even says we are weaker vessels na tunaonekana tuko weak. But let me tell you, let this conference bring a difference in you. Kusudia ndani yako kubadilike. Ndani yako kubadilike. Kama kuna watu walikukosea, Bwana alikukosea jana, usibebe leo. Beba karoho ka mtoto, unacheka tu unafurahi. Mtu alikukosea, unatafutanga kona ya kupita, msikutane naye head on. Na Biblia inasema ukisamehe na we utasamehewa. We kutana na adui head on. Maana ndani yako umejenga kitu ya kusamehe na una nafasi ya kuweka chuki. Bwana asifiwe. Very hard test ambazo zitakuja katika maisha ya Wakristo siku za mwisho. Na itafika ni wakati wa upanga. Lakini wakati huu tunafunzwa kuwa tofauti. Ambia Mungu afanye kitu ndani yako ubadilike. Lazima uwe tofauti kutoka ndani. Lazima uwe tofauti kutoka ndani. Bwana asifiwe. Na mimi ninajua ikiwa wewe mwenyewe utafanya kupractice na kusema sitawahi zungumza kitu mbaya. Hey, no Bishop preached and I don't know why he preached my sermon. Sijui ndakatia wapi. Lakini ndarudia kwa sababu ni confirmation ya ile Mungu anataka tusikie. Mama mmoja jirani yangu, bwana yake alikuwa akiingia tu kwa gate. Nakwambia anaongea. Mpaka anamuita takataka. Bwana anaingia, by the time afike kwa nyumba ameitwa maneno. Unaniambia nini? Yaani si Bishop amesema unamfuata na maneno mpaka kwa nyumba. Huyu mama alikuwa anamfuata. Tukamwambia maana ni dada ameokoka, anampenda Mungu. Lakini anasemanga kuna kitu mume wake alimfanyia na hajawahi msamehe. Hajawahi itoa aiachie. So ndani yake amebeba bitterness. So now the husband comes from the gate. Unajua they hoot. So ndiye ametuji drag. Ataenda tu vile anataka, aende afungue ile gate. Akifungua ile gate anaangalia tu. Gari inaingia, inaingia, hata abebangu na hiyo gari. Juu akiingia hiyo gari kelele. Kutoka ubebwe mpaka mahali anaomba utafika akushukishe. Ndio kuwe na amani. Sasa tena nyumbani ndio hii. But one day we told her, hebu jaribu kumeweka maji kwa mdomo. Maybe itakusaidia ndio. Akaweka. Kwani ataweza? Anameza. Tukamwambia jaribu tena na usimeze. Anasema mimi wacha niwaambie. Unajua sasa mnakutananga hapo kijiji, mnapiga story, sema mimi naimeza. Amenichokesha. So one day the husband disappeared. Akaenda. Sasa guess nini anatuambia? Mi naomba mkuje tuombe. Juu alienda na ni mteja. Sijui nimtoe wapi. Tumekuambia kunywa maji, hujasikia. Umemeza, tumekuambia usimeze, umemeza. Sasa leo unatufanyisha kazi ya kuomba. Hizo maombi mimi sitakangi. Usinifanyishe kazi mbaya. Usinifanyishe kazi mbaya kwa sababu nilikuona, nimekuambia. Alafu sasa ameenda, unataka tuombe. Oi Mungu mrudishe. Mpaka anataka twende tumtafute mochari. Na unajua ni nini? It was a punishment from the husband.
Sababu amezidi na kelele. So when he appeared, hata hakukumbuka kutuambia amerudi. Tukastukia baba fulani anatoka, amerudi area, ako Itora, lakini hatukuambiwa tena amerudi. From that time she changed. But let me tell you, vitu nyingi sana ambazo tunapitia wamama, mimi nataka kukuambia work on your eternal. Vitu za ndani, the inside of you, jaribu sana kuzifanyia kazi. Jaribu kujitengeneza kutoka ndani, na utaona ukiwa mama tofauti. Mama tofauti pia, jana nilieleza jioni kuwa ni mama ambaye ana makusudi. Ile Mungu alikusudia katika maisha yake, kama wamama wa Ibrania, Mungu alikusudia wawe na nguvu wazae. Na sisi tumekosa kuwa na bidii ya kuzaa makusudi ya Mungu. Tumekosa kutimiza zile vipawa nimesema ambazo Mungu aliweka ndani yako uwe tofauti. Unaingia tu kwaya, dakika moja ni kama unajaribu Mungu. Unakuja tu unaimba imba hapa. Unaambiwa songea mbele na uimbe sauti ya kwanza. Hapana, mimi sikuangi wa sauti ya kwanza. Sasa unaambiwa aya, enda sauti ya pili. Unaingia sauti ya pili na wewe ni wa sauti ya kwanza. Unajua nini inakusumbua? Ukatili. Ukatili wa kiroho. Na tumekuwa naye, lakini tunakosa kusahau ya kwamba yale Mungu aliweka ndani yetu ni tofauti. Sawa sawa. Na kama Mungu aliweka kitu ndani yako tofauti ya sauti ya kwanza, na mwenye anakuambia ameona wewe ni sauti ya kwanza, please allow your mind to have a teachable spirit. Very important. Because the purpose of God for you to be different, ili uwe tofauti, ng'ang'ana sana masikio yako na tabia yako uweze kutokea uwe bora. Na ile makusudi Mungu aliweka ndani yako, ng'ang'ania sana kuwa na moyo uliobondeka. Maana moyo uliobondeka ni rahisi kufunza, ni rahisi kutokea, because it's from one level of glory to another. Lakini wengi wame remain the same because kufunzwa hawasikii, kuambiwa hawaambiwi. Imagine you actually bring confusion in a team, in a choir. Na unaambiwa wewe ni sauti ya kwanza. Unaambiwa tuvae black. Wewe unatuletea purple, blue. Unaambiwa kwa kwaya tunakutana Thursday practice. Wewe kila siku unachelewa na hauna heshima kwa kiongozi. Na wewe ni mama wa kanisa. Na wewe ni mama unataka kuwa tofauti. Na wewe Mungu ameweka kitu nzuri, anataka ikue, ifanye kazi ili iweze kumpatia utukufu. Lakini kwa sababu ya kutoallow moyo wako uweze kuwa na kitu inaitwa kufunzika, makusudi ya Mungu yatokee ndani yako, una miss to become very unique. Una miss kuwa tofauti. Imagine tu kukaa sauti ya kwanza. Kwanza Mungu amekuheshimu uko laini ya mbele. Kidogo kidogo ukiimba hivi, maybe Mungu atafanya uwe soloist. Kidogo kidogo tu ukiimba hivi, maybe Mungu atafanya hii kwaya ijulikane, kwa sababu ukikaa mbele uko na smile mzuri. Lakini hauoni. We unaona tu kama umeonewa kwa hiyo kwaya, umewekwa mwisho. We unakaa hapo una kipawa ya kuimba, lakini kazi yako ni kurusha kidole kwa wale wako mbele. Wewe ni kurusha, kukosoa. Wewe ni kuongea kinyume. Hakuna vile makusudi ya Mungu inaweza ikatokea ndani yako uwe tofauti ikiwa hauwezi ukabeba kitu inaitwa akili ya kufunzwa. Allowing yourself to be teachable. Unajua Biblia inasema na wamama wazee na wafunze wamama wadogo. Sawa sawa. Wamama wazee na wafunze wamama wadogo. Unajua tukikosa katika kanisa utamu ambaye unalete wamama tofauti wazee watakaoinua wamama wachanga wawe tofauti, kizazi cha leo kitakosa wamama kesho. Tuko hapo. So kila age iwe wamama wako katika kanisa Wanasaidia wale wanaokua. Na wale wanaokua bado na wao watafika mahali ambapo wale wadogo wako. So it is a cycle. It is a cycle. Wamama wakubwa wanalea wadogo, wadogo wanakuwa, wanarudi watalea wadogo. Hakuna mahali mtiririko ya kufunzana itakosa katika kanisa. Na let me tell you, when we have that cycle connecting together, we will find a very good generation. A generation of women who are very different. Women who are distinct in their behaviors. Women who understand how to bring up families. Women who understand how to mentor others in the ministry without any pressure. Napenda hiyo statement. Yaani watakuwa wakisema, sisi tulipokuja kanisa hili JRC, tulikuta wamama fulani walikuwa wanatufunza kuomba, walikuwa wanatufunza kuosha kanisa. Sasa wamama wamezeeka, wamekuwa kubwa, na wao wanakuta wengine ambaye watawafunza kuwa tofauti katika nyumba ya Mungu. Even in families watasema tulikuta wamama ambaye walitulea na wakatufanya tuwe na tabia zilikuwa tofauti. Number 3, women, wamama ambaye ni tofauti lazima wawe wanajiandaa mapema. Na Bishop akaenda na akamaliza message yangu hapo. Mpaka akaenda Proverbs 31:15. Sinipite hiyo maana alimaliza. Si ni kweli ameshasema wamama lazima tuwe tunajiandaa, tuwe tofauti, tusitajwe waume zetu ati sijui. Na Biblia inasema anaheshimiwa katika lango la mji na watoto wake wanamuita baraka. Bwana asifiwe. Lazima tulete tofauti, maana sisi ni wamama wa utofauti. Lakini lazima ushike kitu moja, lazima ujifunze kujiandaa mapema. Preparing yourself in advance because you are a woman who is unique. Hawa wamama walikuwa wanazalisha Shifra na Pua wakitajwa kama mothers, maana midwives and these Hebrews, all of them are mothers. Na sisi pia ni mothers. Bwana asifiwe. Na vitu ambavyo tunataka kufanya ni vitu ambavyo vinajulikana. Hakuna, yani nimeshangaa because I was saying, how can your husband, mimi nimeandika, how can your husband live at home without your breakfast? Na nimeandika tena, how can your children go to school without breakfast? How can your husband go in the morning with dirty clothes? Yani bwana wako aende na atoke kwa nyumba haujui anavaa nini. Married women. Nani aliwaambia nguo za wazee zinaoshangwa pamoja na za watoto? Si tuko conference ya kina mama? Unajua kwa nini ndoa imekuwa haina utamu? Because women, wa mama, tunakosa nafasi yetu. Position yetu tumeisahau kabisa, na Mungu atusaidie. Especially wale born again. Wacha tuache wa nje, hata wale wajaokoka. Especially born again. Tumeweka the men who are born again katika mtego mbaya sana. Akiingia hata ujuangi ameingia. Akiekelea mzigo kwa meza hata ujui ameekelea. Hata kusema asante. Yaani itoke hivi kwa mdomo, baba asante umeniletea hii, haisemwi. Because unaona it is a must you bring. It is obvious ameingia na kamkate. Na hata akichelewa siku hizi ninashangaa nasikia women, they wait for their husband to sleep, then they tiptoe. Katroza. Naenda anachukua mahali imewekwa, anaingiana na wallet. Ana tiptoe, anaenda, anaenda, anachukua simu. Anaangalia. Utajiletea stress, utakufa. Utakufa mapema. Nenda kusoma ma messages. Na kusikianga ametoka nje kuongea na mama yake. Anaongeanga 30 minutes na mama yake. Wacha ongea hata 2 hours. Ni mama yake. Wewe ungetoa wapi bwana kama sio huyo mama? And forgetting very soon you are becoming a mother-in-law. Utavuna ulichopanda. Kijana wako asipokupigia, Bishop amesema wazazi wanauliza mbona nipigiangi siku hizi, na wewe very soon utakuwa unauliza mbona nipigi kila siku. Kumbe ni mama ameolewa kwa hiyo boma, hataki bwana yake aongee na mama. Hata unajificha kwa dirisha usikize wanasema nini. Wanaongea kuhusu pesa ya kupalilia. Gorogoro, hati gorogoro ngapi? Hati nini za mahindi na nini? Mimi nakuuliza, yani huyu mama azae kijana, you want to tell me atamsahau? Honestly, can we be fair women? Si tukue real. Wewe unasikiaje kijana wako akikusahau? Ama mtoto umezaa akikusahau, akikaa one day hajakupigia? Wacha hivyo. Sasa si tuko na wale wadogo, tuseme ndio mumeanza maisha. Na ukiona your husband amekuja na kitu kidogo nyumbani, haujui kusema asante. I want to tell you young mothers, mkizeeka ukose sahi kusema asante kwa mkate, hata shopping hautaletewa. If you start appreciating that little bread, I tell you tomorrow utapelekwa supermarket kuchagua na trolley sukumwe, na anasema analipa, lakini atakuwa akificha because hautaki ashe. And let's not be police women to our husband. Ndio amuka, lala, keti, toka. Yani huyu mwanaume alifika hivi mkubwa, akakuja, akakuoa, akakuchagua. Leo ndio unajua ajui kuamuka. Leo ndio unajua sijui aende asalimie nani. Let's give them space and they'll be who they are. Watatokea vile Mungu alitaka. The best thing utafanya ni kumwombea. The best thing unaweza fanya as a spouse woman, it is just to learn to encourage him and to pray for him and to make him smile. Lakini akiingia na akute the person aliacha asubuhi. In fact, somebody said mwanaume anafikanga pale kwa gate anasikia kelele kwa nyumba, lakini akifika haaminingi kuna watu huko, kumenyamaza, hata haoni mtu mezani. Lakini wewe ndio unaweza lete utofauti katika hiyo boma. I don't know why I'm heading that, lakini nilikuwa nasema preparedness, kujiandaa mapema ni mama ambaye ni tofauti. Kwetu Masaini, kwa sababu watoto wanaoshangwa, unaweka karai nje, unaweka maji, unangoja maji ipate moto, na ikipata moto hiyo ndio unaweza oshea naye mtoto. Najua background zetu ni tofauti, si ndio? But I don't know vile mnafanya huku, lakini kama kuna kitu inaniudhi sana in mothers ni kuacha watoto nje wakiwa wadogo hawajaoga. Kaende huko nje na makamasi, karudi kasalimie watu akana nguo, karudi kapite mbele ya wageni, anarudi anachukua kitu mgeni anakula. Kumaanisha kuna vitu hujaweza kuandaa katika familia yako. The time to wash kids, the time for you to bathe. Married women iko na nyinyi afternoon, cleanliness and hygiene. Tukutane. You have to make sure as a mother, prepare things in advance. Prepare your home in advance. Usituambie mgeni akiingia ndio unatafutanga viti, kwa sababu nguo uliosha na ukaanua zimejaa kwa viti. Unazimamisha wageni ndio uweze kuondoa nguo, na unasema poleni, poleni, sikujua mnakuja. Let that word never come to a woman who is different. Let us be different women. Eh? Ati mtu anakutana na nyumba yako unaanza kutoa apology. Najua siku ingine nilisurprise another lady. Imagine aliniambia yuko na ako kwa hiyo nyumba. Na mimi ni ya lady mwenzake, pastor. Akasema tu waambie siku. Katoto kadogo kakaja sema, Pastor Nancy, nimeambiwa na mama yuko. Nikauliza mama ako wapi? Ako huko nyuma. Unajua mtoto huwezi danganya. But hiyo kujiandaa, preparing yourself in advance. It doesn't start in the morning. Wamama, we start our program a day before. Wale ambaye tuko na watoto ambaye wanaenda shule, ama wamama ambaye tuna waume zetu ambaye tunajua lazima waamuke.
Haufanyi hiyo preparedness in the morning. You do it a day before in the evening. Na ndio Proverbs inasema she sleeps very late. Kumaanisha kuna vitu anapanga ya kesho. Usianze kutafuta mboga saa 2 ya jioni kunapikwa na watu wako supposed kuwa wanakula. Ndio unakimbia nje kwa mama mboga kutafuta mboga. A day before you should be knowing what your family eats. Na nataka kuadvise my simple experience in a short time. I think I have learned to go monthly shopping. It is very cheap. Na monthly shopping yangu nimejifunza kwenda wholesale. Mimi naendanga, najua unga. Ukishaolewa mwaka moja, miaka miwili, si umejua mnatumia unga kiasi gani? Si ndio? Sasa kama mimi situmii unga ya pakiti, natumia unga ya mahindi na saga. Sawa? Ninajua kilo 10 ya mahindi inanitosha mwezi mzima compared with my family and in case of a visitor. Sawa sawa? Ninaenda wholesale every end of the month. Naenda kwa wholesale. Ukitaka kusave pesa, learn to shop in bulk, kununua vitu nyingi. Kwa sababu utatumia maharagwe, utatumia mahindi ya githeri, utatumia mchele. Learn to do that list. And then go to wholesale every end month. And then learn to go with your menu. Menu ni ile chakula mnakula. Usikubali familia yako inakula ugali, mboga ya bahati nasibu. Kimbilia mboga, kuja karanga. Hata hujui kupika vizuri. Kwa sababu vitu zako ni katakata moto ikiendelea. Lack of preparedness in advance. Why don't you prepare mboga, katakata kitunguu, katakata nyanya, weka hapo, pika chakula yako bila haraka. Unakimbizangwa na nini? Kwa kishanga moto na kukatakata, kitunguu inaungua ukikatakata nyanya hapo. Lack of what? Preparing in advance. So, I'm talking about shopping for you to save money. Make sure by today, if you're married 1 year, you're married 2 years, you should be knowing your family inatumia unga kiasi gani. You should be knowing familia yako inatumia sabuni kiasi gani. You should be knowing familia yako inatumia maharagwe, mchele kiasi gani. Then usipende kwenda kwa duka kila siku. It is very expensive. I am married for 31 years. The best I have saved is the way I've worked with wholesale. Right now, maana ni season ya mvua. Si hata hapa pamenyesha? Hamjapata mvua hapa? Eh? Na mko na mamboga kwa nyumba? There is a man of God called Bishop Titus Masika. Na ni wa huku kwenyu. Alisema mahali unaweza weka miguu yako mbili, usiwahi kubali kuenda dukani kununua mboga. Kasuku 2 ama 4. Hii inatosha dania kasuku, na hii inatosha mboga, na upandishe mboga ya sukuma, na anasema hii inatosha nyanya na carrot. And you save money from going every day to the shop. So mboga inaweza mea kwa kona tu, hata ukitengeneza hapo kona ya nyumba. Alafu urudi ufanye monthly shopping from your menu. Your menu is tunakula ndoma asubuhi ya Monday, Tuesday tunakula mitungo, Wednesday tunakula malenge, Thursday tunakula mkate, Saturday tunakula chapati, Sunday tunakula mandazi. Chora hiyo kitu mama, ni rahisi sana. Draw your menu. Then utakuwa na kitu inaitwa balanced diet. You prepare in advance chakula mzuri ambaye family inakula. Tuko na mboga, tuko na maharagwe, tuko na mchele na kamande, tuko na chapati na nzoo, tuko na mokimo, tuko na githeri. Make your good, good, good budget menu. Then with your menu, develop a list. Then when you develop a list, go for shopping monthly. You'll be surprised. You will save half of what you use by impulse shopping every day. Bwana Yesu asifiwe. Preparing yourself, you become very Different. Na hapo ndio utaenda Proverbs 31:10. Nipatie Proverbs 31:10. 31:10 please. Inasema, who can find a virtuous wife? For her worth is above rubies. Yaani mwanamke wa dhamana nani atampata? Kwa sababu ukiwa umejua kupanga, utakuta vitu zako zinaweza kuwa za dhamana sana. So prepare your family in advance, prepare your life in advance. Usiwahi kimbia tu unastukia leo ati umeamua kupika ugali na mboga. Angalia menu yako inasema nini, because you prepared your menu and you know what you're supposed to eat. Usikimbie kusema unga imeisha. Saa ile watu wako supposed kungojea chakula mezani, unaingia kwa container unakuta chumvi hakuna, kumaanisha kujipanga. And if you want to be a very different woman, hebu shika hii, ng'ang'ana kujua vitu kabla ya kesho. Gonga gonga hiyo mkebe ya unga, gonga gonga hiyo container ya chumvi, andika hapo kuna kitu hakuna. Asubuhi make it a priority, uorganize. Kama unaenda kazi, make sure you organize. Make sure you prepare in advance. Vitu ziwe sawa. This man will never complain in your house. Amen. Kwa nini tunaitishwa socks, tunaitishwa mashati? Umeona shati yangu ile? Umeona socks yangu? Kwa sababu we are not preparing things in advance. Sasa hiyo ndio unasema ngoja nitafute, unaanza kuvuruta nguo za watoto. Unavuruta sijui mkono ya shati, ukitoanga katikati ya nguo za watoto. Kishati kinaona sio yenyewe, unavuruta ingine. Yaani mahali mtu anaweza ingia apige picha ya wamama, they are not prepared, they are not organized. They are not organized. Na unaona mzee mpaka shati anapanga ioshwe nje kwa sababu umeshindwa kumpanga ndani. I think I told married women yesterday, I decided to be washing clothes for my husband for the last 15 years, almost 15 or 20. Mi nilitoka stress ya kuulizangwa socks. Sijui msichana ndio nianza kuuliza, umeona socks ya baba fulani? Where is my husband? Nilitoka hapo. Naosha shati. Ninaambiwa juzi tu nimenunua shati yangu ya white, angalia kale kakitu kamejikunja. Juzi tu shati yangu, mimi sitaki trousers zina laini mbili. Mimi nikasema ndajitoa hiyo kesi. Mimi najioshea for the last over 15 years. Najioshea shati na I tell you, I polish shoes for my husband. I polish them. Socks nimejua kuzipanga, hatuulizani. Nimejua kuzipanga. Nimetoka stress ya kuulizwa kwa nini mpira inaisha haraka. Msichana anazikunja kunja tu hivi. That's not her business. Atazikunja kunja tu hivyo. Blue na black zinachanganywa. Ukute bwana wako amevaa blue na brown. Nani ataulizwa? Na amehubiri hapa, watu wanacheka. Kumbe ni socks. Na huyu mama mzuri ameketi hapa kanisani mbele mama kanisa na ameshindwa tu socks. Nilisema nitaokoka. Nilisema nitaokoka. Virginia can tell you, I never move out of the house on Monday, washing my husband's shirts, ironing them, socks set. Na nikasema hii Proverbs haitakuwa ya mtu mwingine, ni yangu. Respected at the city gate. And you can ask people in Kiserian. I make sure before I sleep, I hang his. Hata nikiwa hapa nimempanga nguo zote. I'm here. Before I come here, it is my business. Nazipiga pasi hapo tukipiganga story, ananiambia wacha nikusaidie. Nasema Yesu ni Bwana. Nilitaka tu niketi unisaidie. Ananisaidia kupiga pasi. Ananisaidia kupiga rangi. Tukasema hii ni business yetu, tumeachwa. Watu wameolewa, kijana ameoa, msichana ameolewa, tuko tumebaki tu. We have to be friends. Tufuatane jikoni, tuende tupike modhokoi yetu. Sisi sasa ni age ya ndoma na modhokoi. Yeah, when you're clocking 60, see that's what you eat. Yeah, tukiamua tutembee kila jioni tunafanya tizi, tunasaidiana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu sana, for you to be different, my sisters, purpose to be very advanced in prepare. Panga vitu zako mapema. Panga budget. Panga pesa yako. Panga chakula watu wanakula, balanced diet. Panga nguo za mzee, asiwahi kukuitisha. From this conference, be different. Usiwahi itishwa socks. Usiwahi enda kuchanganya nguo ya mzee, shati ndio inatokeanga mkono. Usiwahi ati line nje, ati tunaona napkin na shati. Oh my God. Be different. Mpaka watu wanajuanga vile unafua nguo zako. Nguo, mtoto anakojoa na trouser mzee inaoshwa na mtoto anakojoa. Be different. Be different. My time is up. Be different. The way you do everything in your family, do them in advance. Ndio inasema bwana yako kabla atoke lazima akule breakfast. Amka, usingoje hapo anazubaa analala. Amka, we unajua duty yako ni kuhakikisha umepanga meza, ni kuhakikisha unajua. Kwanza wangu anakulanga ndoma na kasava. Kasava hivi haraka. Na hataki imelala. Mimi 5 nakuanga kwa gas. Nimeekelea, my friend. Na nimejua kununua kasufuria kanachamusha haraka. Nakula chama na nanunua kitu ya maana. Si kukula chama kwenda kula mutura. Shh. Be different. How do you make chama umesave mwaka mzima mama? Unakuja unapata chama unafikiria tu kwenda kukaa kula mutura barabarani. Na nisiseme kitu mbaya, uko na stocking kwa kichwa. Nisiseme kitu mbaya, unatafuna mutura barabarani. Nilisema kwetu wa mama, nikute mtu anatafuna mahindi barabarani, I will announce you. Hakuna kwenda mahindi barabarani, finya finya, pilipili, no. No, no, no. Na wacha niwachafue. Hao wanachoma mahindi na mnakula, na anaenda pale anasusu, anakuja anashika hiyo mahindi na we unakuja. Choma mahindi kwa nyumba, akisha jiko. Choma mahindi. Choma mahindi yako hapo. Nani amekuambia hizo mutura? Na hizo mutura mnakula njiani huwa ni ile nyama ya mimba. Unaenda kungojea mutura za barabarani. Ndio ukimbie tu unaumwa na tumbo. Pastor niombee. Useme ni mutura ulikula na ulipata chama. Wamama tuwe tofauti. This theme is not a joke. Na mimi naomba isiwe tu ni another conference tumekuja, lakini tukubali kubadilika. Tuwe tofauti. Sio ukiamka wewe ndio unaonekananga dukani hujaoga kwa plot. Can you wake up early and shower? It is a must kuoga kwetu 6 in the morning. And it is a must to sleep umeoga. How do you wake up? Imagine kwenda kwa duka ya mtu kuuliza mkate asubuhi na uko na t-shirt imeandikwa ng'ombe ni sengenge. Tunajua sijui ng'ombe ni sengenge ama pamoja tuangamize ukimwi. Can you just be presentable? Kama dada ameokoka, can you be presentable? Can we be presentable? Can we dare the devil and say sisi tunakataa kuwa wamama wa kawaida na tutakuwa wamama tofauti? Nikiulizwa mama ni wapi, ni wa ile kanisa ya Bishop Kyalo. Anasikia vizuri as a spiritual father. Ama wa Mambitis anasikia vizuri. Lakini kutafutwa kwa sababu ya kesi, kwa sababu umepigana plot, kwa sababu umesengenyana, kwa sababu umewekwa treasurer wa chama, umekula pesa. So as I finish, preparing yourself, even the Bible says she will consider a land and buy. I'll tell you my testimony. I started selling mboga. Nilishare jana, nilikatakata mboga Rongai. Nikakatakata mboga Rongai. I was newly married, my children were very young. Nilipokatakata mboga, nilianza na mboga ya 100 per day. Nika save 20 bob every day. Nilikuwa naeka kwa karimo. Unajua karimo? Kale kamkebe, usiwahi kadharau. Mpaka leo niko na hiyo piggy bank.
I think per year nina mpaka leo kama saa hii coins zile zote ninapata coins per day naeka kwa hiyo piggy bank. Siku hizi mpaka ninajaza, nimenunua the biggest. Ukienda Cooperative Bank ukiwa na account utakuta una grow, piggy bank ina grow. So in a year, even today I think I can get about 10,000 nikichukua coins per year. Mpaka leo nafanya, nilianza 1996 nikiwa na 1 year in marriage. So you save, you put the coins piggy bank. Alafu unaenda unaingia chama, unaeka. So in a chama I took a loan. Nikatoka kwa mboga, nikaenda kwa mchele. Na saa 10 kamili nilikuanga Ngurufani Mwea kutoka Ongata Rongai. Nachukua mchele nusu gunia. Nikafika mpaka mahali nilikuwa nauza mchele. Kuna vile unauza mchele ukichota ni hivi, na kuna vile unachota ukiinamisha. Hiyo ni wale wanauza mchele wanajua. Within a year nilitoka kwa hiyo mchele nikaingia kwa nyama. Married women niliwaambia jana. Nikaingia kichinjio Kiserian, nikaitisha nyama inaitwa fillet ya mgongo. Nikaenda, nilikuwa nawaambia vile nina switch to gumboots na ninarudi ninaenda na kuwa manager. I get orders. I got orders Ambassadors Hotel, Carnival. Na mimi mwenyewe ninaingia kichinjio, nina 5, niko sokoni, ninang'ang'ana. So I got a capital from the meat. I decided to go and lease shamba za ngano Narok. Nikachukua 10 acres za ngano. Hapo ndio nilianza kulima. Siku moja ninapalilia ngano 10 acres. Niko supposed kupalilia. Nilikuwa karibu na mzungu mwingine naye pia amelease. Then the Lord actually surprised me. Mzungu alikuwa anapalilia shamba yake na ndege. Na mimi nitatafuta watu ambaye watanipalilia. Hii testimony nataka kuwaambia ndio usiwahi jidharau, because mi nilikuwa nauza mboga barabarani nikikatakata. So siku moja mzungu anapalilia shamba yake ya ngano mahali panaitwa Ndulele, upepo ikakuja. Itaingia kwa nani? Upepo yote ikaingia kwa Mungu. Tuseme ni Mungu alifanya upepo ikuje, ikaingia kwa hapo. So actually what I did, the money that I got from that 10 acres, I entered into taxi. Niliingia biashara ya taxi Nairobi. Nikanunua taxi, nikaleta magari kutoka Japan, nikaweza kufanya biashara ya taxi from airport to Nairobi. Nilikuwa nafanya na Christian organization ya Free Pentecost. Nikafanya biashara hiyo ya taxi for a while, lakini haikuenda vizuri wakati Uber zilikuja. So wakati Uber zilikuja, nikadecide kuuza hizo magari tukiwa na my husband, tukaamua tuuze ili tuingie katika real estate. So saa hii tunafanya real estate, mabiashara za mashamba. But what I look at is actually we sat down when we got married and we agreed every time you make money, allow ourselves to jinyime to save. Preparing in advance financially as a family. Every year jipatie kitu ambaye unaweza ukafanya ukaongeza. Hata kama uko ofisini, because I worked in an office, nilikuwa naenda tu nanunua kuku kwa majirani na ninapelekea watu wa ofisi. Mnataka kuku? Ninachukua na 400, ninauza na 600. Umeingiza ngapi? Ukiuza kuku 100? So open your eyes when you want to see yourself in a future. What is your goal every year? What is your plan? She's here right now and she knows that naweza nunua eka ya shamba ambaye nimenunua 1.2 sahi na nikatekate hizo shamba nipate eka moja inanipa 7 pieces. Nikinunua 1.2 nikikata 7 pieces, moja nitakuzia 1 million. So how much can you make? But it's something that I wrote when we are just getting married. Make sure every time you multiply, there is unity. Because the Bible says where there is unity, God commands a blessing. Preparing yourself for the future as a couple, and if you're Christian, if you are faithful, God will multiply. There is nowhere you cannot believe one day that nilikuwa nakata mboga barabarani. You cannot believe one day tulikuwa tunafanya fundraising hata siwezi simama na 1,000, but today she's here, naweza simama na 1 million. Kwa sababu Mungu anapeana.
And it is God wanting you to be different as a woman. Kuna kitu, mimi am a business woman. Ndani yangu mimi ni mwanabiashara, yet I'm a pastor. I know I can do business alone. Siwezi kaa hivi siku moja nifikirie sijaingiza shilingi na niuma. My grandmother was Nyambura. The Nyambura in me, it is very strong. Very strong. I've just opened a sauna. I was telling her by surprise. Not surprise, she knows. I have 1 month sasa nafanya sauna, Kiserian. Na every day I sleep, I dream of tomorrow. Hakuna kitu mzuri kama as a woman dreaming about tomorrow, because the family depends on you in a very big way. In a very big way. Si tusimame, sitaendelea na hizo points zingine because of our time. Allow yourself to just sink in that you are different. You are very different. You are very different. Mungu alikuumba uwe tofauti na usiwe mama wa kawaida. Na ikizidisha sana, wewe ni mtu ambaye uko na Mungu. Wacha vitu zako ziwe tofauti. Mwambie Mungu akusaidie kuanzia leo, hata lugha iwe tofauti. Mwambie Bwana akusaidie katika uongozi wako, iwe ni kwa huduma, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa chama hata ya kijiji. Mwambie Bwana, wewe umebeba neema ya utofauti. Hautafanya vitu tena kawaida. Mwambie Bwana akuaminie ufanye vitu tofauti, na uambie akupatie nguvu ya kwamba utasema umechoka usiku, utajua lazima upange vitu ya kesho. Na hata kesho, kwa sababu ya your family, your future, you must have a mind that is very different. Raise your voice before the Lord. Baba, tumekuja tunakushukuru. Sisikii watu wakijiombea, sisikii watu wakimlilia Mungu, maana anataka uwe tofauti. Oh God, you are God who is faithful. You have made us to be very different. You want us the glory, the beauty that you've remembered us with. Ni wewe tu Bwana, ni wewe ulituumba, ni wewe uliumba, ukatupatia tuwe na the spirit of the sixth sense. Our things must be done in a very unique way. You trusted us to carry the spirit of discernment. And because we are believers, you have made us to be women who are prophetic. Now, God, we pray that we're not just going to be ordinary women. Whatever comes through our hands, whatever that we are supposed to birth, must be very unique. Tunakataa nafasi zetu zisiwe za kipekee, tunasema ziwe za kipekee. Tunakataa ukawaida. In this dispensation, oh God, we want to be resilient. We want to be women with empathy. We want to be women that carry a difference. We want to be women that are prepared, women that are understanding, knowing that what we are supposed to have as a family, we must bring an account, because you have put us to be in charge over our families, over our works, over our children, over our ministry, over our businesses, and even your work, dear Lord. Ninaomba Mungu kwa sababu ya sauti umetupatia siku ya leo katika kongamano hii, tunasema sio ya kawaida. Kusudia kuinua wamama hawa wawe tofauti, kusudia kuinua huyu mama ainuke kwa sauti ya kukutumikia, kusudia huyu mama aone mambo makubwa ambayo umeweka katika maisha yake, asikae pale tu, ainuke. Ni kwa sababu atakusudia makusudi yazalike kupitia mikono yake, kama Shifra na Pua walivyokusudia ya kwamba watasikia sauti ya mfalme, wakasikia sauti yako. Ninaomba kila mama tuliyeka hapa tukawe na utofauti, the way we relate with you, to have an understanding, not to lean on our own understanding, but to trust in you, in the name of Jesus. Oh God, asante Baba yangu, asante Baba yangu. Oh God, oh God, familia zetu hazitaangamia kwa sababu tumekataa kuwa tofauti. Tunaomba Mungu tusaidie kukujua na kukujua kwa utofauti. Badilisha ndani yetu. Hatutakuwa kama wamama wa dunia, hatutakuwa wamama wa kawaida wasiokufahamu.
Baba, tusaidie, tusaidie kuwa tofauti katika usemi, katika kunena, tupatie lugha za kimbingu. Tusaidie kuwa waaminifu katika ndoa zetu. Tunakataa siri ambazo ni za aibu. Tusaidie Mungu kuwa wazi, maana tarumbeta itakapolia unakuja kuchukua walio wasafi, hawana madosari, hawana mawaa. Mungu, ninaomba ya kwamba wamama umetuleta katika mkutano huu, kusudia tutokee tofauti, kusudia tuenende tukiwa tumehudumiwa na nguvu zako kuwa tofauti. Ninaomba hekima ya kuinuka na kufahamu ya kwamba maisha inayotutegemea tutakuwa na bidii, tutakuwa tunaandaa mapema. Ninaomba Bwana, wamama tuwe tofauti kwa sababu tuko na wewe Mungu na tuko na Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Mungu awabariki.
Wow. Let's give a good hand clap to Pastor. Woo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafundisho ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Chuma hunoa chuma na vilindi hujiitia vilindi. Wewe umekuja kilindini, kubali kuitwa na vilindi. Bwana Yesu apewe sifa. Iron sharpens an iron. Kubali kunolewa. Praise the name of the Lord. Ni mikutano kama hii wamama wanatoka wakiwa sharpshooters, wanakuwa wako sharpened. Huyo mtu maisha yake inabadilika, inageuka kabisa. Ni mikutano kama hii mtu anaingizwa hekima ya kiungu isiyo ya kawaida. Kumbe sio lazima katika maisha yako yote kila siku unaambia mama, unaambia mzee, nipe pesa ya mboga, nipe hii. Hata wewe unaweza fanya vitu. Wamama wa kitofauti wanaweza kuwa wanabiashara wakubwa. Bwana Yesu apewe utukufu. Mungu atusaidie tuwe ma great investors katika jina la Yesu. Na kumbe sio lazima uanze huko mbinguni, unaweza anza hapa duniani. Bwana asifiwe. Sio lazima uanze biashara ikiwa juu. Unasema nataka milioni nianze biashara. Unaweza anza na sukuma. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Na tuondoke kwa visababu, sina kitu, sina kitu, sina kitu. Ndiye kendo, ndiye kendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kidogo uko nayo fanyisha kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Be a visionary woman. Kila wakati ukikaa fikiria, what can I do? What can I do? What can I do? Ni masilver ya macoins ngapi ambaye wewe kumbe unaweza itupa mahali, ikimaliza mwaka uko na ngiri zako 10, kuna ngiri zako 20. Hiyo macoins 20 shillings. Macoins ya 30, 40, 50 unaweka mahali. After 1 year unaweza weka biashara nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo neema ya utofauti iingie kwa kila medulla oblongata, iingie kwa kila akili. That wisdom huyu usiulike kila tomboni. Mtu afanye utombo wake hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo neema iingie kwa kila akili. Tuamke katika jina la Yesu Kristo. Uwe unaweza fanya biashara yeyote. Bora si ya kuuza bangi. Bora sio ya kujiuza sokoni. Uwe unaweza fanya biashara, inaweza ongeza kitu katika maisha yako. Mimi ningekuwa mundada, ningekuwa hapa nikiwa kijembe, ningetoka hapa nikiwa nimeiva, lakini ninajua hapa kuna watu wameiva, na wale wameiva ndio wengi, na kama kuna mtu hajaiva ni bahati mbaya, na kama uko hapa na wewe ni wa bahati mbaya, tunakuivisha kwa ghafla kama ile mandizi.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie uive, uive kabisa. Unajua kuna mandizi unapataka iko yellow yote na ingine ni kulazimishwa. Imefanywa kuivishwa kwa ghafla na kwa jumla. Kama umekuwa hapa na hujaiva kutoka tuanze conference juzi, tunakuamuru kwa jina la Yesu uive kwa jumla na kwa ghafla katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Na uwe tofauti kabisa. Siku moja ndugu dada moja alikuwa ameokoka, na dada akiwa ameokoka akawa anaombea mume wake aokoke. True story. A man I know, na nikimleta hapa atakwambia. Dada akawa kila siku anatusumbua, anatuambia tuombee mume wake aokoke. Mume wake siku moja akaokoka. Mume wake alipookoka, acha nikwambie hii kaushuhuda, keti dakika moja na kota. Alipookoka ndugu, na tulikuwa tumemwombea na kusumbuana na yeye angalau aokoke. Alipookoka, dada ambaye alikuwa anataka mzee aokoke akaharibika kichwa. Akawa sasa wote sasa wameokoka. Ili tujue hii kesi, walipigana kwa nyumba. Walipopigana kwa nyumba, tukaita ndugu, tukamuuliza, si wewe umeokoka? Kwa nini unapiga mama? Kwa nini mmepigana? Mama alichapwa mpaka akaingia ufunguni mwa kitanda, na huko kwa kitanda ufunguni akavuatwa huko na ndugu, kwa jina la Yesu, akavuatwa chini ya kitanda. Dada akapiga nduru, we, ninauliwa na ndugu, mwanasa nukumbwa, ndugu ananiua. Tulipoketi kutatua hiyo kesi, ndugu alituambia, tangu niowe my wife amekuwa na heshima, lakini sasa vile nimeokoka amebadilika. Vile nimeokoka, kitambo alikuwa kuna heshima, kuna upendo, kuna ushirika, lakini wakati ambapo sasa nimeokoka, maana nimeona wacha tuokoke twende mbinguni, ananijibu vile hajawahi nijibu, na ameokoka. Ndugu akatuambia, nilikuwa sikuwa na ubaya. Pastor, ndugu wapendwa, sikuwa na ubaya. Nilikuwa nataka kumkumbusha mama fulani, huyu ni fulani. Mimi ni Sifuna. Unajua siku hizi Sifuna anasimama anasema yeye ni Sifuna. Sasa huyu ndugu akatuambia, mimi sikuwa na shida na my wife. Nilikuwa nataka kumwambia mimi ni fulani. Tukamuuliza meaning, nataka ajue mimi ni yule tu alikuwa anaheshimu, tunakaa vizuri na tunaendelea vizuri. Ni kuokoka, nimeokoka, nikaacha pombe, nikaacha shida, ni kubadilika, nimebadilika. Lakini kama huku kwa kuokoka ndio kumbaya kuliko kule duniani, aniambie nirudi vile tukae vile tulikuwa tunakaa zamani. Lakini mama anaweza okoka. Mzee akaangalia hiyo wokovu, akasema hii ndiyo maisha, na yeye akaokoka. Sasa yeye akiokoka, na wewe maana ndiye first born ya wokovu, okoka mara mbili, badilika zaidi. Sasa muongoze katika hiyo upeo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, mafundisho haya Mungu anataka tuyafundishwe ni ya kuleta suluhisho kwa familia, kwa society na kwa maisha na wale watu wako karibu na sisi. Ifike kiwango hata wazee wetu watuangalie hivi waseme, wokovu huu uligeuza mke wangu, siwezi kaa bila wokovu. Na wote waokoke, na kama wamebaki na madoido wakombolewe na wafunguliwe. Sababu moja, unaona wanaume wale wameokoka ni wachache kuliko wale wadada wameokoka. Wanaume wanatakanga reality.
Mwanaume hatakangi kuanza kitu ataacha. Mwanaume anataka kama ni kitu ameshika aende nayo kabisa. Praise the Lord. Mwanaume anataka ya kwamba akishajua hii wokovu inabadilisha huyu mama, yani amekuwa mtu wa maono hivi. Nilikuwa nampa pesa yote anamaliza within a second, zimeisha. Lakini huyu mama amejua kuwekeza, amejua kuinvest, amejua kutunza vitu. That man akinotice different, kama hajaokoka ataokoka. Na kama ameokoka wokovu ya baridi baridi, ataokoka wokovu ya moto. Na atageuka kabisa, na Bwana ataonekana katika hiyo jamii. Tumpe Bwana makofi kwa ujumbe wa aina hiyo. Hey, thank you so much Mchungaji Nancy kwa kumtii Bwana na kuweza kuleta neno la aina hiyo. Hata sisi wanaume tulioingia hapa kineema neema, wale wazee tumeingia hapa kineema neema na malinda ya Kipentekote ya kuneemishwa kuwa wachungaji, tumefaidika na tunaweza hata lea wasichana wetu, tunaweza lea hata washirika wetu na kuwafundisha jinsi ya kuenenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naomba tuende kwa lunch, lakini tutoe sadaka zetu katika ibada hii. Katika conference tunatoa sadaka service ya mchana na service ya usiku, kwa sababu tulijua ya kwamba kuna watu ambao hawako mchana, wanakuwa usiku, na unapata kuna wengine wako mchana hawako.